Asante mheshimiwa for that. Nahisi limeeleweka. Sasa mimi swali langu kwako, na natamani kujua kwenye hii linaangukia kwenye uwajibikaji.
Yes.
Mheshimiwa, of recent kumekuwa kuna matukio mengi sana reported. Kama nafahamu kwamba unafuatilia, utaona kwamba kumekuwa kuna matukio mengi mengi sana yanakuwa reported ya mauaji. Kuna zile crimes of passion, yani ambazo watu si wameua wapenzi wao, watu wameua familia, yani kuna zile overkill na kumekuwa kuna matukio mengi sana.
Yes.
Sasa mimi ni one of those people who believe in kutokuongea sana every day, kwamba ifike sehemu tuanze kuappoint watu kwamba this is what is supposed to be done. Yani inapotokea situation kama hii, IGP you have to step down. Inapotokea situation kama hii, RPC wa mkoa unatakiwa uje na nini, yani na majibu sahihi ambayo watu wanatakiwa wayasikie. So kwenye hiyo point, na tukija kwenye uwajibikaji, kama tunasema we are calling for an action, nani ambaye tunatakiwa tumwambie kwamba katika hili at least tuoneshe kwamba kuna kitu ambacho kimekuwa kina yani unatakiwa ukifanya. Lakini pia naomba tu nijue your quick analysis kuhusiana na wizara yetu ya mambo ya ndani, kwa sababu kumekuwa kuna cases nyingi sana za utendaji mbovu mno wa Tanpol, na it's not mwaka huu, ni matukio mimi na wewe we all know kwenye system zetu za criminal ni matukio mengi sana ambayo yanafanyika vibaya, lakini huoni kama kuna anything ambacho kinafanywa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo at least nataka kujua your quick overview kuhusiana na hiyo wizara, either is it ngumu sana, ni kubwa mno, majukumu yamekuwa mengi, au tumekuwa tunapata watu ambao they really don't know what they are supposed to do, kwamba mtu anateuliwa anazurura tu anaziara every day usiku na mchana. That hayo ndo maswali yangu kwako.
Hili la Wizara ya Mambo ya Ndani, naomba nilijibu. This is a classic case ya taasisi kutengenezwa kwa namna ambayo it is literally impossible kuiwajibisha. Unanifahamu?
Yes, nakuelewa.
Ni literally impossible kuiwajibisha. Jeshi letu la polisi ni jeshi la central government. Hatuna regional police forces kama zilivyo nchi zetu, I mean nchi zingine, na hakuna mechanisms za accountability zozote tulizonazo sisi tusiokuwa serikalini against jeshi la polisi na watendaji wake. Kwa mfano, katika nchi nyingi kuna kitu kinachoitwa Police Misconduct Complaints Commission au tume ya uchunguzi wa makosa ya polisi. Ni mojawapo ya mechanisms za kuweza kuhold accountable mapolisi kwa utendaji mbaya. Sisi hatuna. Sisi na vyombo vyetu vya uwakilishi hatuna any power whatsoever katika appointment, katika recruitment, appointment, remuneration, promotion and disciplining of members of the police force. Hatuna kabisa. Yote haya ni mamlaka ya central government na ultimately ni mamlaka ya rais, na nimesema kwamba hatuna uwezo wa kumdiscipline rais kwa mujibu wa katiba ya sasa. Kwa maana nyingine ni kwamba hatuna uwezo wa kudiscipline, wa kuhold accountable jeshi letu la polisi for misconduct. Na hii ni historia ya hili ni ndefu sana.
Mapolisi waliwahi kumuua Jenerali Kombe. Jenerali Imran Kombe, kwa msiofahamu, alikuwa ndiye mkuu wa idara ya usalama wa taifa na ujasusi ya Tanzania. He was gunned down in his farm na mapolisi waliotumwa kutoka Dar es Salaam mpaka shambani kwake Weruweru, Weruweru nje ya Moshi, wakaenda wakamiminia risasi kama mhalifu. Wakaja wakasema tulikuwa tunaamini ni mwizi wa magari. Ilipoenda mahakamani, mahakama iliwahukumu wale jamaa, wale mapolisi, some of them walihukumiwa kifo, lakini baadaye mahakama, mke wa Jenerali Kombe, Mama Rose Kombe akafungua mashtaka ya kudai fidia kwa mauaji ya mume wake, na mahakama kuu ikaamuru alipwe hela nyingi sana, ilikuwa karibu milioni 800 na kitu hivi. Forgotten the exact figure. Ilipokwenda mahakama ya rufani ilipunguzwa mpaka less than 100 million. Sasa fikiria jenerali, an army general na mkuu wa idara ya usalama wa taifa ameuawa na mapolisi waliomfuata kutoka Dar es Salaam mpaka Weruweru Moshi, na hakuna RPC wala OCD wala OCS wala DCI wala IGP aliyewajibika. Nategemea haya ambayo wamekuwa wanayafanya waache kuyafanya, mengine haya yaliyotokea. Mapolisi wetu wana historia ndefu sana ya mauaji ya raia, ndefu tu. Rais Mwinyi alijiuzulu mwaka 76 kwa sababu ya mauaji yaliyofanywa na jeshi la polisi. He was held accountable na rais. Alijiuzulu kwa sababu rais ndio ali demand accountability. Na naibu waziri wa mambo ya ndani Peter Kisumo na mkuu wa mkoa wa Shinyanga nani alikuwa Peter Siyovelwa nafikiri, na IGP alikuwa Solomon Liani au Philemon Mgaya, one of the two. Na wale mapolisi walishtakiwa, wengine wakahukumiwa kwa mada. Nachotaka kusema ni kwamba historia ya polisi kufanya mauaji dhidi ya raia ni ya muda mrefu sana, na imeendelea na inaendelea kwa sababu ya juzi ni hii ambayo umesikia kuna mtu amejinyonga kwenye kituo cha polisi. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Kwa sisi ambao tunajua vituo vya polisi vikoje, inawezekanaje mtu akajinyonga kwenye kituo cha polisi? My first instinct is he was murdered. Lakini hakuna kitakachotokea kwa sababu kwa structure yake na kwa structure ya utawala wa nchi yetu, mechanisms za accountability are non-existent. Kwa hiyo swala sio Wizara ya Mambo ya Ndani ina shughuli nyingi au jeshi kubwa nini, ni kwamba it is structured in a way in which accountability is literally impossible. Literally impossible. Ili kuwa na accountability unahitaji structural reform, unahitaji reform ya criminal justice system, unahitaji reform ya policing, unahitaji constitutional reform. Swali la pili lilikuwa nini?
Nilikuwa nauliza kuhusiana na haya matukio ya mauaji ambayo yamekuwa yanaendelea nchini, like kuna mtu yeyote ambaye tunaweza tukamhold accountable?
You cannot. You cannot.
Mtamhold waziri accountable wapi? Mtawahold hawa mapolisi accountable wapi? Mtamhold rais ambaye ni amiri jeshi mkuu wao wapi? You cannot, in practice cannot. Ndio maana tunasema katiba mpya ili tufungue possibilities za kuwahold hawa watu accountable at various levels. Katiba mpya, demokrasia.
Asante. Asante kwa majibu mazuri. One last question. Na unisamee, mimi niko too much kwenye criminal psychology na criminology. So mheshimiwa, mimi na swali moja kwamba no, yani kwamba naongeza maswali mengine kwako.
Nikusamehe kwa kosa gani sasa?
My question is katika level hiyo hiyo ya polisi wetu kwamba naomba nikutolee mfano. Mimi siamini kwamba, na tutoe uheshimiwa, yani you as Tundu Lissu, kwamba ungekuwa, yani somebody can tell you kwamba nenda ukaue and you can kill, kwamba hatuhisi kwamba polisi wetu wanafanya hivi probably kwa sababu labda wana ile sijui niite stress ya kazi yao, kwamba wanafanya katika mazingira magumu, ukiangalia mishahara yao haitoshi, yani kunakuwa kuna causations nyingi sana ambazo zinawafanya wa act the way they act, kwa sababu kama ni issue ya mafunzo, I think wanajeshi pia wanapata mafunzo ambayo ni probably magumu kuliko hata ya polisi. Nilikuwa hiyo mtazamo wako nisikie pia kutoka kwako.
I think kwanza you are wrong kusema kwamba polisi wakiambiwa waue hawawezi. Huyu ambaye amenyongwa
No, I mean kwamba they can, yani the fact kwamba they can just kill na kuona ni kitu cha kawaida. Yani nimetolea mfano kwamba if it were you usingeweza kufanya hivyo, lakini tunajiuliza sasa hawa saikolojia yao ikoje kiasi kwamba wakiambiwa tu kill mtu wanaona ni kawaida, kitu kama hicho.
Mimi I'm not a psychologist and therefore venturing an opinion on police psychology is a difficult proposition kwangu. But I will tell you this. Polisi wa Tanzania wanajua kwamba they can get away with murder. They know that very well. Kwa hiyo akiambiwa ukaue, kuna mtu anatusumbua sumbua, muondoeni. Unatengenezewa utaratibu wa kuondolewa. Wanakamata watu wanaotaka kuwaua, wanaenda wanawaua huko, halafu wanakuja wanasema alikuwa jambazi, alikuwa anarushia risasi na polisi. Ukiangalia mazingira ni execution, sio kifo katika police shootout. Sijui kama unanifahamu.
Yes, mheshimiwa.
Au they just kill and wananyamaza tu, au wanasema amejinyonga kama huyu wa juzi.
Au ni majambazi, maana siku hizi hiyo statement ya majambazi.
All sorts of things. The issue ni kwamba kuna impunity ya hali ya juu katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, especially vyombo vya usalama. The army, jeshi letu, you don't see that kwa sababu jeshi letu halidili na raia. Na that is common kwenye nini? Hakuna cases nyingi za abuses zinazofanywa na the military kwa sababu kwa nature yake military does not deal with civilians on a daily basis. The police do. Na mapolisi ndio wanakuwa na nini, na death squads, Ndio wanakuwa na hizi task forces. Nimesikia juzi, nimeona kwenye magazeti ya jana au ya leo kwamba yule aliyemnyoshea, aliyemtishia Waziri Nape Nnauye kwa piso St. Peters ni polisi, kumbe mapolisi wa Makonda. So you have had these cases za murder and mayhem ya hii miaka 6 ya Magufuli na Umagufuli, imefanywa mostly na hawa rogue nini, these police operatives na watu wa usalama, usalama wa taifa and such like. It is impunity. Kungekuwa kuna mechanisms of accountability. Polisi wakiua raia, tunaanza na IGP, na waziri and then na yeye mwenyewe. Manake kuna levels za accountability. Criminal accountability ni ya huyu aliyeua au kuelekeza, na political accountability kwa political superiors. Kungekuwa na hizo mechanisms za accountability, kungekuwa na uwezo wa kupunguza au kuziondoa kabisa. In democratic countries, polisi akiua, it is serious business. Ni serious business kwa sababu serikali inawajibika. Kwetu they get away with murder all the time.